Bwana Yesu asifiwe sana na kukaribisha tena kwenye sehemu ya sita ya somo letu la uwekezaji kwa mtazamo wa kimungu. Hii sehemu ya sita tunaangalia Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kanuni ya sadaka na zaka. Naomba unisikilize kwa makini mtu wa Mungu, na Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuelewana. Tutasoma neno la Mungu kutokea katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Wa 10 tutaenda mpaka mstari wa 12, lakini tutabezi zaidi kwenye mstari wa 11 kutokana na uzito wake. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, neno linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ushawahi kulima, unaweza kuwa umeshawahi kuexperience hichi kitu. Unaweza kujikuta kwamba jirani yako amepata mazao mengi sana, lakini wewe ambaye umelima muda ule ule, umezingatia kupalilia vizuri, kila kitu umekifanya, lakini wewe mazao yako ni dhaifu kabisa. Hapa ni siri ambapo ipo. Similar kama ambavyo kwenye mashamba inaweza kutokea, manake pia hata kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye eneo lolote lile inaweza kutokea changamoto. Unauza lakini pesa haionekani, unadhani labda tu umejichanganya hesabu, kumbe kuna chuma ulete ambao wanafanya mambo yao kuiba. Wengine kwenye biashara zao wengine wao wanakuambia kwamba achana na masuala ya sadaka, wanakudanganya, wanakuibia. Lakini mimi nataka nikwambie ndugu yangu, hao watu wanatoa sadaka, hao watu wanatoa kafara, wanatoa kafara, sio kafara za fedha tu, mpaka za damu za wanyama, mpaka damu za binadamu. Watu wanatoa sadaka, watu wanazika vitu, wanafukia mavitu ya ajabu, wanaweka vitu vya ajabu kwenye biashara zao. Wewe unajikuta kwamba unapita zako tu mtaani, huna hili wala lile, hujaplani kununua kitu, unashangaa kitu kama kinakuita tu, yani kinakuita, kinakuita, kinakuita. Unashangaa unaingia, unaenda kufanya matumizi ambayo hata hukukusudia wala uko umepanga kufanya. Unadhani kwamba ni kitu cha kawaida tu. Watu wanazika vitu vya ajabu, wanafikia vitu vya ajabu, wanaweka vitu vya ajabu. Watu wana madhabahu zao huko manyumbani kwao, huko vijijini kwao, huko ndani ndani, huko kwa waganga, wana madhabahu zao. Hey. Alafu unachukulia kwamba kawaida kawaida tu, kawaida kawaida tu, mtu anafanikiwa kawaida kawaida tu. Nataka nikwambie, mtu anayekwambia kwamba usitoe sadaka ni kujipotezea muda, ujue kabisa kwamba anakudanganya na anakupoteza. Nataka nikwambie, Mungu anaposema kwenye hiyo Malaki sura ya 3 mstari wa 11 kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, ni kwa sababu wapo watu ambao wanakula mazao yako shambani mwako, wapo watu ambao wanaiba kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Ndio maana unaweza kuwa na kazi nzuri, unapata mshahara mzuri, lakini wenzako wanafanya vitu, wewe haufanyi wala huendi popote pale. Yaani wewe uko pale pale, ukipiga hatua, yaani wenzako wamepiga hatua 10, wewe ndio umepiga hatua 1. Mpaka unashangaa, huelewi shida ni nini, shida ni nini, unakwama wapi? Wapo watu wanaokula vitu vyako, wanakula mshahara wako, wanakula mazao yako, wanakula mtaji wako, wanakula fedha zako, machuma ulete hayo. Viko vitu vinavyoharibu, unashangaa tu mvua kama imegoma, kitu fulani kimetokea ghafla, unadhani labda ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya, kumbe ni vitu ambavyo vimekuwa vimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kanuni ya kutoa ni kanuni ya kuthibitisha kwamba unajua chanzo, nani ambaye anakupatia. Na kitendo cha kutoa maana yake ni kwamba unamruhusu sasa Mungu aendelee kulinda, kumkemea mtu ambaye anaiba, kumkemea mtu ambaye anaharibu, kumkemea mtu ambaye anakula sehemu yako yote ile. Unampa Mungu nafasi yeye alinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha kutoa sadaka na kutoa zaka, unamwonyesha Mungu kwamba yeye ndiye aliyekupa uwezo wa kupata mali, kama ambavyo anasema katika nadhani ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kama sikosei, sura ya 8 mstari wa 18 au 28, anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lake. Kwa hiyo kwamba unatambua kwamba Mungu ndiye amekupa nguvu, amekupa uwezo, amekupa maarifa, amekuwezesha. Kwa sababu kuna watu wana akili, kuna watu wana maarifa, kuna watu wana mitaji, lakini bado wanafeli, Bado wanakwama, bado wanaanguka, bado hawafanikiwi. Lakini wana kila kitu ambacho kila mtu anaamini akiwa nacho atafanikiwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo viko zaidi ya hivyo vitu. Kuna vitu viko zaidi ya akili yako ya biashara ambayo umesoma chuoni, kuna vitu viko zaidi ya maarifa ya biashara ambayo uko nayo, kuna vitu ambavyo viko zaidi ya mtaji ulionao. Ndio maana unaweza kukuta kwamba unaweza kuwa umeweka kila kitu sawa kwenye biashara yako, lakini hupati wateja, lakini haifanyi vizuri. Lakini mtu ana kisehemu chake tu cha kawaida tu amekijenga tu, ni kawaida kawaida sana, na anapika chakula cha kawaida sana, lakini chakula hakilali, anauza mpaka wateja wanakuja wanakuta chakula kimeisha, mpaka yeye mwenyewe ndo anasema sasa mwende mkaangalie labda na pale. Ni kwa nini? Kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye biashara, kabla hujaenda sokoni, hakikisha kwamba umesimama na Mungu, wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye una mpango wa kuwekeza kwa mtazamo wa kifalme. Maana hii ni kanuni ya kumweka Mungu kwanza, kutangaza kwamba wewe sio chanzo bali ni Mungu, na kufungua ulinzi wa kiroho juu ya mali yako na mambo yako yote, kwa sababu akili, mtaji na maarifa havitoshi kukusaidia kama neema ya Mungu haipo juu yako. Na Biblia inaonyesha wazi kwamba baraka ya Bwana hutajirisha. Neno la Mungu linasema kwamba baraka ya Mungu ndio ambayo hutajirisha, wala haina huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanafanikiwa kwa muda, lakini wanakosa amani, wanapoteza familia au wanakumbwa na hasara zisizoelezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msingi haupo. Wenzako wameshaweka misingi kwenye madhabahu zao, wametoa makafara makubwa, wametoa masadaka makubwa huko, alafu wao wanakuzuia usitoe kanisani. Manake wanakuazia mabaya, kwa sababu pasipo ulinzi wa Mungu, pasipo utulivu wa Mungu, pasipo neema ya Mungu, utajikuta kwamba unafanikiwa kwa muda alafu unaanguka ghafla tu. Baraka ya Mungu ndio kinga ya uwekezaji wako wewe ambaye unatamani kuwekeza kwa mtazamo wa kifalme. Kama unabarikiwa na kusii, usiache kufuatilia Mtu wa Mungu sehemu ya 7 ya somo letu la uwekezaji wa kimungu, na ubarikiwe na uwe na wakati mwema.